Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru. Tunajiweka wazi mbele zako saa na wakati huu kupitia vipawa hivi ambavyo tumevitoa. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba e Bwana, ubariki sadaka hii maalumu, lakini uibariki sadaka hii iliyotolewa kwa ajili ya ibada. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya watoto hawa, kipekee kwa ajili ya walimu walioshughulika tangu walipoanza masomo yao. Mazingira haya Mungu umeonekana ukiwainua watoto wako. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu. Na aliachilia jambo hili mikononi mwako ili Mungu achilie kitu cha kutufaa katikati ya maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya wazazi, Mungu wangu na Mungu wetu. Ninakushukuru Bwana, maana bila wewe tusingeweza kufanya lolote, lakini mipango yote hii inafanyika kwa sababu wewe upo. Na mtu yeyote anayekuamini wewe, hakuna popote ambapo Mungu umeahidi kwa ajili ya kumtelekeza, bali umebariki, umekubali kuwainua na umesema mambo makuu sana ya baraka kwamba utatubariki tutokapo, utatubariki tuondokapo, utatubariki tutakapokuwa jirani na nyumbani, utatubariki tutakapokuwa mbali na wazazi wetu. Asante kwa ajili ya watoto hawa. Mungu wape uvumilivu, wape nia, lakini wawe na swali kwamba baada ya kumaliza masomo yake na kufanya vizuri atakuwa nani? Hilo ni jambo lingine ambalo Mungu amekusudia, kwa sababu alipokuwa chini ya wazazi alikuwa na maisha pamoja na wazazi, lakini anapoanza maisha ya kujitegemea, hilo ni swali lingine la yeye kama yeye linamhusu binafsi. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo, katika jina lako Yesu Kristo. Naomba Bwana uwabariki, naam uwainue, wawezeshe katika jina lako Yesu. Amina. Amina. Barikiwe na Bwana. Amina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi hatua inayofuata kuna wanafunzi baadhi watano wanampokea Yesu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wanampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tutaimba tenzi namba, wanapopita huku mbele, tenzi namba nataka nimjue Yesu, tenzi namba 92. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Tutaimba mafungu mawili, wale watapita hapa mbele. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Niombe wale watano wasonge mbele.
Nisaidie
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue Nataka nione Yesu
Na nizidi kusikia
kujidhihirisha kwangu zaidi,
Bwana Yesu asifiwe. Nitawauliza ili tuwafahamu vizuri, alafu baadaye nitawauliza wazazi wao ama walezi wao au waliowakilisha kwa niaba kama wako hapa. Amin. Unaitwa nani? Naam. Mzazi wa Ongera Mtweve yupo? Asante, ubarikiwe. Unaitwa nani? Mzazi wa Levina Mwagama yupo? Asante, ubarikiwe. Unaitwa nani? Amina Mwagama mzazi wake yupo? Au mlezi wake? Aha, asante, lakini basi yupo. Unaitwa nani? Mzazi wa Karista Nyingo yupo? Unaitwa nani? Naam. Mzazi wa Odila Sanga yupo? Asante sana. Inawezekana sio jambo la kawaida sana na wazazi mkashangaa, lakini niseme sio kitu cha ajabu sana. Mtu anapoamua kumkabidhi Yesu maisha yake ni jambo la faraja sana sana. Kwa hiyo naomba wazazi tuwatie moyo. Hakuna kitu kingine tunachotaka kufanya. Tunataka twende tuwaongoze sala ya toba, lakini wamwamini huyo Yesu wanayemwamini, na Mungu awajalie waendelee vizuri na masomo yao, wamalize vizuri. Amina. Ningekuwa mimi ningeshangilia. Asante. Naomba tunyoshe mikono yetu hii, tuinue mikono yetu kwa Bwana, sio kwa mtu, kwa Bwana. Amina. Pale unapotakiwa kutaja jina, basi utataja jina lako, yaani hatutaombea mmoja mmoja. Sawa? Fuatisha nyuma yangu. Itakapofika kwenye kutaja jina lako, utataja jina lako wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninakushukuru kwa sababu
ninakushukuru kwa sababu umeniona, umenitambua, umenithamini, na ndiyo maana nimepita mbele zako hadharani, mchana mbele ya wenzangu.
umeniona, umenitambua, umenithamini, na ndiyo maana nimepita mbele zako hadharani, mchana mchana, mbele ya wenzangu. Ninahitaji kuongozwa sala ya toba
Ninahitaji kuongozwa sala ya toba ili nimkabidhi Yesu maisha yangu.
ili nimkabidhi Yesu maisha yangu. Sante Yesu kwa uaminifu ulivyoniangalia, umeniona, na mimi nipo tayari katika jina lako Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu ulivyoniangalia, umeniona, na mimi nipo tayari katika jina lako Yesu.
Amen.
Amen.
Utataja hapo jina lako. Mimi
Mimi
ninakushukuru Baba kwa sababu umenipokea.
ninakushukuru Baba kwa sababu umenipokea.
Ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike kwa upya jina langu katika kitabu cha uzima.
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike kwa upya jina langu katika kitabu cha uzima.
Amina.
Amen.
Amina. Shangilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalitukuza jina lako kwa sababu ya mtoto huyu aliyejitoa hadharani mbele zako kumkana shetani na kufanyika kuwa mtoto wako. Naomba Bwana mbariki, Mungu na muwezeshe ili akutumikie siku zote za maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Baba, nalitukuza jina lako kwa sababu ya mtoto huyu aliyekuja mbele zako bila kuona haya na kujidhihirisha mbele zako. Ninaomba Mungu msaidie, mlinde, mtunze na yule adui wala asipatie kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu amejitoa asilimia sote kwa ajili ya kupokea wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba Bwana umuongoze, msaidie, mtie nguvu ili anapoendelea na masomo yake aendelee vizuri. Asante Bwana kumwaga shetani tangu sasa asirudi nyuma, endelee kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, asante kwa ajili ya uwepo wako. Ninaamini umeshughulika naye kila popote ambapo Mungu uliona yupo. Asante Bwana uliyemwita Ukamfanya yeye kukabidhi wewe maisha yako. Naomba Bwana ufanyike kuwa Bwana na maisha yake katika siku zote za maisha yake, mfanye awe Bwana na Mwokozi, ili akuishie wewe, akuheshimu wewe siku zote za maisha yake, katika jina la Yesu, amina. Baba Mungu, namweka mtoto huyu mikononi mwako Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu. Wamuona mahali alipo, ukamwita kwa jina lake, hata ukamfanya asione aibu. Amejidhihirisha mbele zako na kujitoa mbele ya watu wengi kupita mbele. Sante Bwana, nami nakabidhi mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Naona hayo makofi kama una wasiwasi nayo, shangilia Mungu Bwana. Safi sana. Hizo ni shangwe. Ni shangwe kabisa. Wale wazazi waliotoka nje wamerudi. Asante sana.
UKWATA Vipeperushi fulani hivi nimewapatia. Nimevitupa. UKWATA. Amina. Basi hatua inayofuata ni kuwasimika, ni tendo la kuwastaafisha waliokuwa viongozi na kuwasimika viongozi wapya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nakabidhi tendo hili kwa Baba Padre. Amina. Karibu baba kwa ajili ya zoezi hilo.
Asante baba. Kwanza niwapongeze kwamba ninyi ambao mmetumika kipindi kilichopita, sio kwamba hamfai, ila mlipofika kwenye zamu zenu na leo wanafika zamu, wanashika zamu wengine, lakini bado mnafaa. Mtafaa pia kwa ajili ya ushauri kwa hao ambao wataanza. Ninaomba basi wale wahusika wapite mbele.
Ufafanuzi, waliokuwa viongozi hata kama mmechaguliwa tena, unapita kustaafu kile cheo ulichokuwa nacho, kwa sababu saizi nyinyi ni viongozi wateule, sio viongozi, ni wateule. Amina. Amina. Kwa hiyo waje wale ambao waliokuwa viongozi, wengine walikuwa kidato cha 4, mpite hapa mbele.
Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo. Tutafanya mabadiliko. Wakati huu tulikuwa tunaangalia huku, lakini kwa sasa tunapoendelea tutakuwa tunawaangalia wenzetu. Amen. Na mimi badala ya kuwa huku mbele nageuka na kuwa huku mwanzoni. Amina. Asante. Mwalimu ameongea vizuri sana. Kuna wengine walikuwa viongozi, ulipofanyika uchaguzi wakachaguliwa tena. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Amina. Na wewe ambaye ulikuwa kiongozi, kura hazikutosha, sio kwamba hufai, ila kura hazikutosha. Kwa hiyo bado utakuwa mshauri wa mshauri. Tuko pamoja? Ndio. Aliye na hiki kitabu cha Ushirika wa Kikristo wa Wanafunzi Tanzania UKWATA, ni ukurasa ule wa 24 nadhani. Unacho hapo mwalimu? Asante. Ni ukurasa wa 24. Wana UKWATA wapendwa, mbele yenu wamesimama viongozi ambao mliwachagua watumikie katika UKWATA ngazi ya tawi, kwa kuwa wamemaliza kipindi chao cha kuongoza. Sasa tunawaruhusu Wapumzike kwa heshima. Wakati wa kipindi chao cha uongozi wamejionyesha kuwa watumishi wema wa Bwana. Sisi sote tunajiunga nao kumshukuru Mungu na kumsifu Bwana wa mavuno. Wapendwa wana UKWATA, kwa niaba ya UKWATA tawi la shule ya sekondari Luana, ninawapeni pongezi na kuwashukuru kwa kuwa mliitikia wito wa UKWATA na kukubali kutumika kwa kipindi cha mwaka mmoja katika ngazi yenu. Mmepata mateso, tabu mbalimbali, wakati mwingine wana UKWATA hawakuwatii na kuwatia moyo ipasavyo. Pia mara nyingi mliacha masomo yenu kwa ajili ya kazi ya Bwana, UKWATA tawi katika shule ya sekondari na mahali pengine. Hatutaweza kuwalipa kitu, lakini mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtapokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Ninawakumbusha kuwa mmepumzika kuhudhuria vikao vya UKWATA tawi, lakini utumishi wenu hauna mwisho. UKWATA inatazamia kuwa mtaendelea kuwa watumishi wema wa Bwana, washauri viongozi wapya, mkiwa kielelezo katika mwenendo, upendo na imani. Mjiepushe na jambo lolote litakaloaibisha UKWATA. Angalieni msiifukie mbegu ya neno la Mungu mliopanda katika shamba la Bwana. Maneno na matendo yenu yaendelee kupatana na mahubiri na mafundisho yenu. Sasa tukiri neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka kwa Wafilipi. Mmoja atanisaidia hapo. Wafilipi sura ya 3 aya ya 10 mpaka ile aya ya 14. Paulo anasema hivi. Naomba mnisaidie. Wafilipi sura ya 3 aya ya 10 mpaka 14.
Wafilipi sura,
Sura ya 3 kuanzia aya ya 10 mpaka ile aya ya 14.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amin.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kushiriki, ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Hili neno la Bwana.
Shukuru sana. Nipe mkono wako wa kulia. Kwa niaba ya UKWATA tawi la sekondari Luana, ninajua tuliwakosea wakati mwingine, tuliwakasirisha. Pia ninyi mliokosea wana UKWATA kwa mambo mbalimbali, mbele ya Mungu mwenye huruma, tunaomba tusameheane na kusahau yaliyopita. Amina.
Amina.
Kwa niaba ya UKWATA tawi la sekondari Uluana, ninajua tuliwakosea wakati mwingine, tuliwakasirisha. Pia ninyi mliwakosea wana UKWATA kwa mambo mbalimbali, mbele ya Mungu mwenye huruma, tunaomba tusameane na kusahau yaliyopita. Bwana asifiwe. Haya nilikuwa nafanya kwa niaba, lakini kwa kweli ninyi ndiyo mnaojua magumu yaliyowakuta katika uongozi, na sisi wengine tulioongozwa tunajua yale ambayo tulikutana nayo. Ninaomba tuyafute, tusikumbuke yaliyopita. Kama kuna maeneo kulitokea sintofahamu, naomba tuondoe tofauti zetu ili tuanze na upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Aliyekuwa kiongozi yupo?
Aliyekuwa kiongozi wa wote, niombe hapa.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mwenye enzi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatoa shukrani kwako kwa kuwa uliwahurumia wenzetu hawa, ukawaita wakutumikie katika UKWATA ngazi ya tawi, ya wilaya, mkoa na taifa. Bwana, tunakuomba uwasamehe waliposhindwa kufanya kazi ulioitaka. Neno lako likae katika mioyo yao, waendelee kuwa mashahidi wako wema. Uwabariki maisha yao, uwabariki masomo yao, waendelee kuishi kwa kulipenda neno lako. Utusikie kwa jina la mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie nuru ya uso wako na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Asante. Sehemu hii ya kwanza tumemaliza. Nirudishe ratiba kwa mwalimu.
Makofi na vigelegele vingi. Hawa sasa nyinyi sio viongozi tena. Amina. Basi sababu hii tutaimba wimbo fungu moja huku tukirudi. Sababu hii. Haleluya.
Amen.
Basi hatuna ingiza kazini au kuwasimika viongozi wapya kama ambavyo nilikuwa nimewatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi naikabidhi tena ratiba hii kwa mchungaji mlezi.
Tenzi ya 67 wanapopita hawa wapya waliochaguliwa wanapopita hapa mbele, tutaimba tenzi ya 67. Inafahamika hii?
Inafahamika.
Aha, asante sana, karibuni.
Bwana uliyewaita watakatifu.
Amina. Karibu sana. Naomba tuianzishe.
Bwana
Na wanyonge
Asifiwe. Basi washarika tuketi. Basi wapendwa, hawa ndio viongozi wapya kwa kipindi cha mwaka 2023 2024. Kama ambavyo nilikuwa nimewatambulisha, hii ndio halmashauri kuu ya tawi ambayo imeundwa na kamati kuu. Naomba mpunge mkono. Ndio kamati kuu ya tawi, idara, kamati ya nidhamu, kwaya, mpunge mikono, na wawakilishi watano wanne, mpunge mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi baba padre, hawa wamefundishwa, wameelekezwa vizuri, katiba yao ya UKWATA ni iko, kila kitu wameelekezwa, na wale waliopita wameshakabidhi mafaili itakao wawe nayo hapa, ila wameshakabidhiwa tayari. Na baada ya kusimikwa na katiba hii sasa, na tamkabidhi rasmi mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea kuendesha gurudumu hili la UKWATA hapa Luana Sekondari. Basi baba padre, endelea na utaratibu. Asante.
Asante. Wazazi wanafuata, lakini walimu niwapongezeni kwa jambo hili jema. Najifunza unapopita na vyombo vya usafiri kwenye barabara, yaani kila dereva anayeendesha chombo chake cha usafiri anapita kwenye saiti yake. Amin. Unaonaje kama wote wenye vyombo hivi vya usafiri wangepita site hiyo moja, mwingine anatoka nyuma na mwingine anatoka mbele,